Mwaka jana tunakumbuka tulishiriki katika shughuli hii. Nashukuru kwamba mwaka huu imefana zaidi, lakini nashukuru zaidi kwamba sasa hivi imeimarika zaidi pia, na imeimarika zaidi kwa sababu sasa tutaweza kuanza maandalizi ya shughuli kama hii mwakani, kwa sababu tuna uhakika wa nani atashiriki, tuna uhakika nani atatufadhili katika shughuli hii, nani atatudhamini. Na kwa sababu hii nichukue fursa hii kwa namna ya kipekee, baada ya kuwashukuru na kuwapongeza sana waandaaji wa shughuli hii kwa kuifanikisha, lakini niwashukuru sana sana na kwa namna ya kipekee wadhamini wakuu wa shughuli hii Tigo Zantel.
Napenda kuchukua fursa hii kukujulisha kuwa Tigo Zantel ndio mdhamini mkuu wa mbio hizi za Tigo Zantel International Marathon. Tigo Zantel tumeingia mkataba wa miaka 3 na waandaaji wa mbio hizi Zanzibar International Marathon. Maamuzi haya ya kimkakati yanadhihirisha nia yetu ya dhati ya kuwekeza katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuhakikisha ustawi wa jamii zetu. Vile vile ni ukweli usiopingika kuwa marathon zimekuwa na mchango mkubwa sana kwenye biashara mbalimbali, na tunaamini kuwa pia hii ndiyo hadithi ya Tigo Zantel International Marathon hapa visiwani. Naomba niwakumbushe kuwa uwekezaji wetu kwenye mbio kama Tigo Half Marathon, Dodoma Marathon, Damdam Marathon na kadhalika umechangia kuibua vipaji mbalimbali vya riadha, ambapo baadhi ya wanariadha mahiri kama Alphonce Simbu alikuwa mshindi wa pili wa medali ya fedha mbio za Jumuiya ya Madola, alikuwa ni miongoni mwa washindi wa Tigo Kili Half Marathon. Mheshimiwa mgeni rasmi, muunganiko wa Tigo na Zantel uliotufanya kuwa familia moja kubwa utahakikisha kuwa makampuni haya yanaweza kufurahia mazuri yaliyopo ya pande zote, ikiwemo kuendelea kuwekeza kwenye jamii zinazotuzunguka huku tukiendelea kuleta mabadiliko chanya kwenye sekta ya mawasiliano. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutoa shukrani za dhati kwa waandaaji wa mashindano, wafanyakazi wa Tigo Zantel na wadau wengine wote kufanikisha Tigo Zantel International Marathon ya 2022. Ninatambua na kuthamini rasilimali nyingi zilizotumika kufanikisha mashindano haya. Kwa niaba ya kampuni ya mawasiliano ya Tigo Zantel nasema asante sana. Ninapenda kuishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na viongozi mbalimbali kwa miongozo mizuri iliyosaidia kufanikisha mbio hizi za Tigo Zantel Zanzibar International Marathon kwa mwaka huu wa 2022. Pia nashukuru kwa mapokezi mazuri. Kweli tumeweza ku experience ukarimu wa visiwa vya karafuu. Asanteni sana. Napenda kutoa pongezi za dhati kwa washindi wote wa mbio hizi za Tigo Zantel Zanzibar International Marathon 2022 kwa umahiri mliouonyesha. Tunaamini kuwa ushindi huu ni kielelezo cha umakini kwenye maandalizi na nia ya dhati ambavyo kwa pamoja ndio vimekuwa nguzo iliyopeleka ushindi wenu. Hongereni sana.
Kwa majina naitwa Panuel Mkungu. Kwa kweli mmeandaa vizuri na tumefanya vizuri, tunashukuru kwa sababu kwa mwaliko wenu si kama Wakenya tumeshukuru sana, mbio imekuwa vizuri. Changamoto zipo lakini si kwa upande wa mbio, kwa sababu mbio iko vizuri kwenye njiani, kulikuwa na maji vizuri, kuna watu wenyewe support njiani, gari zilikuwa vizuri. Kwa hivyo mimi kusema kwangu nasema mashindano yalikuwa yameandaliwa vizuri, yako katika standard kabisa nzuri ya international marathon.
Kwa majina naitwa Asha Salum kutoka JWTZ. Nimeshinda kilomita 10. Mashindano yalikuwa vizuri kwa sababu tumejiandaa vizuri, tumekimbia vizuri. Wadhamini nawapa tu hongera. Nachowaambia wadhamini waongeze, yani waongeze, wasilipe top 3, waongeze hata at least wao wanalipa hata mshindi wa 5 ili kuwahamasisha wale wengine ambao bado wako chini. Kwa sababu ukishamlipa mtu hata mpaka mtu wa 10, yule ambao ndo anajifunza mbio anakuwa anapata morali wa kukimbia vizuri.